Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Tunazungumza michezo mara zote. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, na karibu tuendelee kuzungumza michezo. Majuzi hapa klabu ya Yanga ilitambulisha kikosi chao kwa ajili ya msimu unaokuja wa mwaka 2023 2024, lakini masuala yakawa mengi kwamba kikosi cha Yanga kimetimia, lakini vipi kuhusiana na eneo la ushambuliaji ambalo ameondoka Fiston Kalala Mayele litakuwa vipi? Bado haijapatikana mrithi. Wachezaji wengi walitambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, lakini bado mrithi wa Fiston Kalala Mayele hajatajwa. Licha ya Kennedy Musonda kufunga goli kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi mbele ya Kaizer Chiefs na Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, bado mashabiki wanaamini kwamba kwenye eneo la ushambuliaji inatakikana kuongezeka mtu wa mali, kuongezeka mshambuliaji kweli kweli ambaye anaweza kwenda kushindana na mwisho wa siku kuwapa Yanga kile ambacho wenyewe wanatamani kuweza kukipata katika eneo la mwisho, kwa maana kupata magoli mengi zaidi ambayo yatafungwa katika eneo hilo la mwisho. Sasa story kuhusiana na mrithi wa Fiston Kalala Mayele mimi nakusogezea hivi sasa kupitia VOT Media ili uendelee kupata kile ambacho kinaendelea kujiri. Mashabiki wa Yanga wanadai kitu pekee ambacho kimesalia kwenye kikosi chao ni kusajiliwa tu kwa mshambuliaji anayejua kufunga, na hilo nalo limeisha mara baada ya mabosi wa klabu ya Yanga wao kumshusha kimya kimya mshambuliaji Emmanuel Mahop kutoka Canon Yaounde pale Kameruni. Huyu ni Mkameruni ambaye mara kadhaa pia amekuwa akionekana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Mmoja kati ya washambuliaji ambao wana miili fulani hivi mikubwa, utasema ni majitu yale ya miraba minne, yani watu kweli kweli ambao wanaweza kushindana na kila aina ya beki, hasa kwenye masuala mazima ya mashindano ya kinguvu. Mnaposhindana kuhusiana na suala zima la nguvu, basi anaweza kukuofa kwa namna moja ama nyingine, si ndivyo? Sasa klabu ya Young Africans yenyewe ipo katika huo mpango wa kumtambulisha, licha kwamba hajatambulishwa kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, na masuala yakawa mengi kwamba inakuwaje Yanga wanakwenda bila mrithi wa nyota, namzungumzia nyota ambaye aliondoka Fiston Kalala Mayele. Sasa mashabiki wao wanatamani kuona itakavyokwenda kuwa. Na kuna taarifa kwamba mshambuliaji Emmanuel Mahop yupo nchini na ameshafika nchini kuanzia kutumikia klabu ya Yanga, yaani maisha mapya ndani ya Yanga, akija kuchukua nafasi ya mfungaji bora Fiston Mayele ambaye anaondoka zake. Kwa hiyo shambuliaji lipo nchini na wanasubiri tu kumtambulisha mara baada ya kuweza kufika hapa nchini. Na rekodi ya Emmanuel Mahop ndio iliyowashawishi mabosi wa Yanga kuhakikisha kwamba wanamalizana haraka na kulimaliza dili hilo baada ya kufanikiwa kufunga jumla ya mabao 15 katika mechi 20 za ligi ya Kameruni. Kwenye ligi ya Kameruni pale amefunga magoli 15 kwenye mechi 20. Wastani mzuri sana wa magoli ambayo kimsingi amekuwa akifunga. Ndio ligi ambayo MVP wake ni Malone Junior, nyota wa kikosi cha Simba, beki wa kati ambaye ametoka kule Coton Sport ya Kameruni. Huyu mshambuliaji naye anatokea Kamerun, lakini anatokea Canon Yaounde kutoka pale nchini Kameruni. Huyu ni striker ambaye anakwenda kufunga usajili kwa wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha Yanga. Yaani akifika yeye anakwenda kufunga usajili kwa wachezaji wa kigeni ambao tayari Yanga ilibakiza mtu mmoja pekee kufikisha jumla ya wachezaji 12 ambao wanahitajika kikanuni. Yanga wanatakiwa kuwa na wachezaji 12. Tayari wana golikipa, namzungumzia golikipa Djigui Diarra kwenye eneo la milingoti mitatu, lakini pia wana mabeki kadhaa. Kuna beki wakati Gift Fred ambaye alisajiliwa, huyu ni Mganda, lakini pia mchezaji mwingine ni beki wa kushoto Joel Malisa, mchezaji wa kimataifa pia. Kuna beki wa kulia ambaye pia ni mchezaji wa kimataifa hapa namtaja Yao aliyetoka ASEC Mimosas. Ukitoka hapo pia kuna eneo la kiungo, kuna Khalid Aucho pia yuko pale. Lakini pia kuna mchezaji mwingine kwenye eneo la kiungo kama Pacome ambaye amesajiliwa kutoka ASEC Mimosas. Kuna mawinga kama Jesus Moloko. Kuna moja kati ya winga pia ambaye amesumbua kweli kweli kipindi cha hivi karibuni, Skudu Makudubela ambaye naye pia amesajiliwa. Kuna Max kwenye eneo la winga pia amesajiliwa. Kuna viungo waliokuwepo, kiungo kama Stephane Aziz Ki pia yuko, kuna Kennedy Musonda kwenye squad ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wana wachezaji 11 Na usajili ambao utakuwa kufanyika wa Emmanuel Mahop, basi tutakuja kuongeza nguvu na kufikisha jumla ya idadi ya wachezaji takriban 12. Na ripoti ambazo nimezipata ni kwamba atasaini kandarasi ya miaka 2 kwenda kuitumikia klabu ya Young Africans. Ana mzigo kiasi gani kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele? Komenti yako ni ya muhimu hapo chini, weka komenti yako, kumbuka kulike, kucomment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante kwa kuwa na sisi, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.